Welcome to Jesus Grace Center, Mlolongo, the home of grace and favor. You can follow us on YouTube and Facebook at Jesus Grace Center. Come, let's worship together.
Na maarifa itawale kwa Roho wako Mtakatifu, itawale kwa neema yako Bwana. Ninene mapenzi yako Bwana, nisinene mapenzi yangu. Watu wako hawa wakabarikiwe, watu wako hawa wakainuliwe, watu wako hawa heshima ikaingia katika maisha yao, watu wako hawa wakawa na maisha mema, maana wewe ni mwaminifu. Asante Baba, bariki kila mmoja, bariki waimbaji, bariki Bwana wacheza vyombo, bariki Bwana washirika hawa na watu wako hawa, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Uinuliwa na utukuke katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Amen. Amen. Tukae. God bless you. God bless you. Praise and worship. God bless you. Oh, King of Glory. Asifiwe Yesu. Lakini kitu kimoja ambao ninajua ni kwamba hakuna siku ambao nilijiita, hakuna wakati ambao nimejiita, hakuna wakati nilifikiria kwamba nitakaa ama nitasimama katika madhabahu na kuhubiri habari njema. Nilikuja mahali hapa nikiwa mdogo sana, sikutafakari hata siku moja, lakini Bwana ambaye anachagua akaniona na akaniambia, mwanangu, nataka unihubiri, nataka uhubiri habari njema ambaye nitakupa. Kwa hivyo siku ya leo nataka nikuletee ujumbe unaosema kumheshimu Mungu, kumheshimu Mungu, honoring God, honoring God, kumheshimu Mungu. Asifiwe Yesu. Kwa nini nimheshimu Mungu? Kwa nini wewe umheshimu Mungu? Maana Mungu ndiye aliyekuchagua, Mungu ndiye aliyekuweka katika ile level ambaye uko, ama katika ile nafasi ambaye upo. Sikia nikuambie, katika familia yetu mimi siye mkubwa, ama mimi siye yule mkubwa katika familia yetu, na mimi siyo yule mdogo. Niko hapo tu, I'm second from last. Asifiwe Yesu. Sasa nimekuwa nikitafakari kwa nini Mungu katika familia yetu nzima akaniona mimi. Kwa nini aliniona mimi? Asifiwe Yesu. Haleluya. Kwa hivyo tutaangalia ama tutaona, sio mimi peke yangu. Baba askofu yuko hapa, katika familia yao yeye ndiye kitinda mimba. Haleluya. Na yeye ndiye aliyemuita. Kwa nini akamuita? Kwa nini alimchagua? Haleluya. Malachi chapter 1 verse 1 to 8. Aliye na Biblia ya Kiswahili anisomee. Malachi chapter 1. Honoring God, kumheshimu Mungu. Hasifiwe Yesu. Kumheshimu Mungu. Ehe, kuna mtu amefika? Malachi chapter 1 from verse 1 to 8. Ehe.
The burden of the word of the Lord to Israel by Malachi.
Ehe.
Ufunuo wa neno la Bwana kwa Israeli kwa mkono wa Malaki. Nimewapenda ninyi, asema Bwana, lakini ninyi mwasema
Ehe. Umetupendaje?
umetupendaje? Je, Esau sio ndugu yake Yakobo? Asema Bwana. Ila nimependa Yakobo, bali Esau nimemchukia, Na kuifanya milima yake kuwa ukiwa na urithi wake nimewapa mbweha wa nyikani.
Amen. Wachia hapo kwanza. Biblia inasema kwamba, pigia admini makofi mazuri. Nakuambia Amen. Watu wa kutoka hiyo pande mlima kusoma hiyo Kiswahili sio rahisi, ni Mungu. Haleluya! Hiyo naye ni mafuta ya kipekee. Biblia inasema kwamba mnasemaje, ama mimi nawaambia ninawapenda. Je, na nyinyi mnauliza ninawapendaje? Biblia inauliza, je, Yakobo si ndugu yake Esau? Kati ya Esau na Yakobo nani aliyetoka wa kwanza? Ni Esau. Lakini Biblia inasema mimi nampenda Esau ama Yakobo? Biblia inasema mimi nampenda Yakobo, lakini mimi namchukia Esau. Na baraka za Esau zitafanya nini? Zinapeanwa. Na pia katika milima na katika mashamba nimeweka mbweha ambao watamaliza vitu vyote vile vilikuwa vya Esau. Yaani Yakobo ndiye alikuwa yule mchanga, Yakobo ndiye alikuwa yule mdogo, lakini kwa neema na kwa mpango wa Mungu, Mungu akamchagua Yakobo akamwacha Esau. Kama vile leo wewe Mungu amekuchagua katika nyumba yenu, wewe ndiwe Mungu amekuchagua katika boma yenu, wewe ndiye Yakobo katika nyumba yenu, huwe msaada katika boma yenu, huwe msaada katika familia yenu. Wewe ndiye uliyeteuliwa, wewe ndiye umechaguliwa na Bwana. Wachana na mambo ya Esau, angalia historia ya Daudi. Daudi mtumishi wa Mungu Samueli anaambiwa, enda katika nyumba ya Jese, kisha ukifika pale takuambia jambo ambalo utakalolifanya. Yaani Daudi alikuwa ni mtoto wa mwisho, hako katika malisho, yaani hajulikani. Wapendwa, wale watu ambao huwa Mungu anateua huwa hawapendeki, huwa hawatambuliki. Haujanisikia? Huwa hawatambuliki, huwa hawapendeki, huwa hawana nafasi, hawawezi wakasikizwa katika boma, hawawezi wakasikizwa. Kama wewe huwa unasikizwa, well and good. Mungu akushukuru, Mungu sana, shukuru kabisa. Lakini watu ambao Mungu anajichagulia, anajichagulia wale ambao ni dhaifu, anawainua, anawafanya wawe watu wakamilifu. Hakuna mtu mkamilifu, Mungu ndiye anayetufanya. Asifiwe Yesu. Daudi ako malishoni, Samueli anaenda na pembe, anaeletewa kila mmoja katika hiyo boma, na mafuta inakataa kutoka. Lakini wakati ambao Daudi kitoto kidogo kinapoingia, mafuta inatoka tena. Biblia inasema Daudi akiwa mbali kidogo, Mungu akamwambia Samueli, huyu ndiye ninayempenda. Asifiwe Yesu. Huyu ndiye ninayempenda huyu. Tena akampa majina matamu pale, akamwambia yani sura yake ni nzuri, inanipendeza, moyo wake unanipendeza. Asifiwe Yesu. Sasa Yakobo hapa anachaguliwa na Esau, baraka zake zinaenda na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Oh, kwa sababu gani? Angalia katika Psalms 135 verse 4 inasema kwamba, inasemaje? Angalia, mimi nimemchagua, mimi Mungu nimemchagua Yakobo na nyumba ya Israeli ndio wawe watu wa urithi wangu. Asifiwe Yesu. Mimi nimemchagua Yakobo, wewe umechaguliwa na Bwana. Ndio maana uko mahali hapa. Ukiona unafika Mahali ambapo unaweza kuja katika nyumba ya Bwana kuabudu, wewe Mungu amekuchagua. Wewe Bwana amekuchagua. Wewe Mungu amekuita. Wewe Mungu amekuchagua. Haijalishi kama utawapendeza wao, haijalishi kama watakukubali, haijalishi kama wataendanisha na wewe. Wengine wanakuambia wewe kitoto kidogo unadhani utatulinda ama utatuongoza katika nyumba yetu, haiwezekani. Kulingana na tabia na desturi za kwetu, hakuna vile mtu mdogo anaweza kuongoza mkubwa. Asifiwe Yesu. Hati sasa ngojeni, ngojeni kidogo tuombe kabla hatujaanza. Unaambiwa nyamaza. Maombi gani ya Pentekoste? Unataka kutuambia na makunda hapa? Hatuna hiyo wakati. Nyamaza, sikia wakubwa wako. Kudharauliwa. Kumbuka Daudi anapoenda, wakati anaenda kutembelea ndugu zake na wako katika vita, anapoambiwa kwamba kuna mtu mmoja hapa anasumbua wana wa Israeli anaitwa Goliathi, wanamuuliza sasa, wewe umeacha kondoo na nani? Wewe umeacha kondoo na nani? Wewe umeacha kondoo na nani? Wewe umeacha baba yetu kaja hapa. Nataka nikuambie, wewe ndiye Yakobo wa nyumba yenu. Wewe ndiye Daudi wa nyumba yenu. Wewe ndiye taa ya nyumba yenu. Wewe ni wewe uliyetengwa na kuchaguliwa na Mungu. Ni vile unajidharau wewe. Wacha kujidharau, wacha kujiona uko chini. Wewe ni mkubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu achague? Kwa nini Mungu achague mtu? Kwa nini aweke heshima? Maana Mungu alimheshimu ama aliheshimu Yakobo kuliko Esau. Na wengi wataona, watapeana historia yao ilikuwa aliuza uji ya ndevu, sijui akauza urithi wake, but that is not the real thing. The real thing, it was the plan of God. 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 Now it is the plan of God to bring you here. Ni kusudi la Mungu kukuleta hapa. Ni kusudi la Mungu wewe ukaokoka. Angalia wale ambao mlikuwa mnakaa na wao. Angalia miaka ambao haukuwa umeokoka na miaka ambao umempokea Yesu. Tofauti kabisa. Tofauti kabisa. Sasa Bwana akawa anauliza, sasa hawa watu waulize heshima yangu iko wapi? Ni sawa nimekuokoa, ni sawa nimekuchagua. Yakobo nimekuchagua, Daudi nimekuchagua, Sospeter nimekuchagua, Pastor Mwaka nimekuchagua. Lakini naye heshima yangu iko wapi? That's why I came with a topic, honoring God. Kwa nini tumuheshimu Mungu? Biblia inasema tutakapomheshimu Mungu, one, tutakuwa na afya. Tutakuwa na afya, afya njema, tutakuwa life. Tutakuwa na maisha marefu. Ukiwa na afya utakuwa na maisha marefu. Kisha utakuwa na kitu inaitwa prosperity. You will prosper in everything that you do. Hallelujah. Yaani prosperity inamaanisha utakuwa, yani inasema inamaanisha aje Kiswahili? Nipeni neno nzuri ya Kiswahili. Utakuwa na ufanisi. You will thrive. Utafanikiwa katika mali, katika pesa, katika kila kitu. After honoring God. That is after honoring God, not before honoring God. Now my question is, do we honor God? Swali yangu ni, do we honor God? Do we honor God? Do we honor God? Why am I asking this question? Kwa sababu watu ama wa Pentekoste, watu waliokoka leo hii wanadharau Mungu sana. Wanaona Mungu ni kama mtu ambao wanaweza kucontrol vile wanataka. Yaani tunaweza control Mungu. Tunaweza kuwa mahali hapa tumekuja tumekosana na Justus, ninaenda mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninafunga Justus. Sasa ninasimama, ninaomba umfunge. Justus naye ako Mfunge. Sasa atajibu maombi ya nani? Do we honor God? Tunafungana na hiyo maombi yote inaenda wapi? Wewe tuongee sisi wote, hiyo maombi inaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hata Mungu akiwa mbinguni anaangalia hizi vitu zinasema nini sasa? Asifiwe Yesu. Hallelujah. That it means that we are not honoring God. Hatumuheshimu Mungu. Najua unaniuliza basi tutamheshimu Mungu kwa njia ipi? Haleluya. Tutamheshimu Mungu kwa njia gani? Tutamheshimu Mungu kwa njia ipi? Bwana Yesu asifiwe. Tutamheshimu Mungu. The first thing, we honor God by putting him first in decision making. Katika kila hatua, katika kila wazo ambalo umekuja nalo, unaweka Mungu kwanza. We seek his will and not our own. Proverbs 3. We seek him first. Tunamuuliza kwanza. Tufanye mawazo yetu. Tunamuuliza kwanza na tunafanya mawazo na kusudi la Mungu. Watu wengi katika kanisa leo hawafanyi mapenzi ya Mungu, hawafanyi mawazo ya Mungu, lakini wao ukiwauliza wanaona kwamba wanafanya mapenzi ya Mungu, wanafanya kusudi la Mungu. Hapana, hatufanyi kusudi la Mungu, hatufanyi mapenzi ya Mungu. Kila jambo, do you do the will of God? Wewe unafanya kusudi la Mungu? Wewe unafanya the will of God? Do you do the will of God? Do we do the will of God? Do we do the will of God? Hallelujah. Trusting the Lord with all your heart and not lean on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make your path straight. Submit to him. Submit to him. Submit to him. Somebody was submitted. Hata akiambiwa twende wapi, he has already submitted. Amejipeana. Askofu alikuwa anahubiri katika worker service, akasema wito huu hauwezi ukakataa, na ni kweli. Akishakuita hauwezi ukakataa, akishakuchagua hauwezi ukakataa. Asifiwe Yesu. Enda kulingana na akili ya kimbingu na akili ya Mungu. Akili ya Mungu, akili ya Mungu. Kila wakati jiulize, je, hili jambo ambalo ninalolifanya niko katika mipango ya Mungu hapo niko katika mipango yangu? Am I doing the will of God? Asifiwe Yesu. Wakati ambao unaenda kwa ndugu yako, unaenda unamkorofisha, ama yani hauna lugha ya ukaribishaji. Kama una lugha ya kukaribisha, tafadhali wewe kaa kando. Wale wako na lugha ya kukaribisha wafanye nini? Asifiwe Yesu. Amen. Kuna wale wana lugha ya kukaribisha. Kama Stella kuna lugha ya kukaribisha. Lakini Stella na Justus ni vitu mbili. Justus anaweza kukaribisha. Ni administrator. Ni commander. Ana command. Twende pale. Kuku ingia, ng'ombe kujeni hapa. Asifiwe Yesu. Yaani huyo hajui hiyo mambo. Kwa hivyo kila mtu akae katika ile njia ametengewa na Bwana. Kaa katika nafasi yako. Asifiwe Yesu. Honor your God. Honoring our Father. Honoring our God. Asifiwe Yesu. Mungu akamchagua Yakobo, akamwacha Esau. Na Yakobo ndiye alitoka akiwa wa mwisho. Esau alitoka akiwa wa kwanza. Kwa nini Mungu akamchagua Esau Yakobo? Biblia inasema kwamba Esau historia yake ilikuwa ni mtu esanata, ni mtu ambaye ni wa kuwinda, ni mwindaji. Lakini Yakobo, Biblia inamuita katika Biblia ya Kizungu inasema he was a plain man. A plain man means an upright man, somebody who is blameless. Tena inasema alikuwa anakaa katika the tent.
Ya Bwana. Sasa ndio maana Mungu akamchagua, ndio maana Mungu akamfanya kuwa urithi wake. Haleluya! Wewe ulio hapa ni urithi wa Yehova. Wewe ambao uko hapa ni urithi wa Yehova, umechaguliwa na Bwana. Don't fear. Maana wengi ile kitu ambao wako naye ni woga na mashaka. Ninakwambia pale kwenu, kama umechaguliwa na Mungu, kama hutajikakamua, usione kama utainuka hapo chini kwa furaha. Ninakwambia wale wanataka kukanyanga kichwa ni wengi, au ndugu zako. Ninakwambia Bishop, by the way, utanipea kastoria vile uliinuka juu ya hawa wako juu yako, maana it is tough. Hati unataka waambie sasa, fungeni macho tuombe. Watu wakubwa ambao wamekuona ukizaliwa tena wakakulea na halafu alikuwa anakubeba mgongoni. Asifiwe Yesu. It is not easy. Na hiyo huwa sio rahisi kwa mtu kuinuka katika pale, lakini Mungu akikutia mafuta, Mungu akikuchagua, unainuka, unainuka, unainuka. It is not easy. It is not easy. Si rahisi wewe, si rahisi. Sasa mimi nakushangaa wewe unakuja ukilia, oh, wamenikataa, wamenikataa. Afadhali bora at least wamekukubali kwa muda mfupi. Asifiwe Yesu. Wengine tulikataliwa kitambo. Na kama tulikataliwa tukaanguka mikononi mwa Yehova, basi ni nini ingine? Basi mimi niko mahali safe. Nikiwa mikononi mwa Yehova, niko mahali palipo sawa. Kwa hivyo let us honor God. Heshimu Mungu. Wacha kwenda kulingana na mawazo yako. Wacha kwenda kulingana na vile ambavyo unaelewa. Asifiwe Yesu. We honor God through obedience. We honor God through obedience. Obedience of the word of God. Obedience of the word of God. Neno la Mungu ndio taa na ndio linalotupea mwelekeo wa maisha ambayo tunaoishi. Kama huwezi ukaobey the word of God, then utakaa maisha yako namna gani? Hallelujah. John chapter 14 verse 15. Jesus told his disciples, if you love me, you will keep my commandments.
Yes. If you love me.
If you love me, kama unanipenda mimi Yesu, kama unanipenda, kama unapenda ufalme wa Mungu, basi utaweka sheria zangu. Lakini kama haunipendi, sheria ninajua hautaweka. Kila mtu sema amen cha lazima. Kama unampenda utaweka sheria. Je, wangapi ambao wanampenda Yesu? Wangapi wanampenda Yesu? Basi lazima tuweke sheria. Nimefika mahali baba yangu anafikanga. Anasema semeni amen cha lazima. Kwa hivyo lazima tuweke sheria. Lazima tuwe watu ambao ni obedient. Obedient to the word of God. Wakati ambapo unasoma neno la Mungu, na wengine hapa tafadhali, kama hausomi neno la Mungu, ndio maana umeibiwa na tuma mbegu. Ndio maana umeibiwa na tuma mbegu. Na ninaona jeneza. Ninaona jeneza. Sasa ukiambiwa jeneza na unaambiwa sasa 10,000 ndio inaondoa jeneza, utakosa aje kutoa jeneza? Kwanza watu, unajua afadhali hata watu wa Jaluo na watu wa Luhya hawaogopangi jeneza. Ninakuambia Wakamba, Wameru, Wakikuyu, jeneza. Hey! Jeneza. Ati vile unaonanga mnakaa na jeneza kwa gari moja hivi mnaikumbatia. Ambiwe sasa tunataka tukuondolee jeneza.
Shamba anauza.
Kabisa, hata akitishwa 300,000 jeneza inaondoka. Lakini hapa anaombewa, aitishwi kitu, Hata hakuji kusema asante nilipona, asante jeneza iliondoka, asante nimesamehewa dhambi. Asemi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima we must be obedient. We must be obedient. We must be obedient to the word of God. We must be obedient to the word of God. And people can read the word of God. Kuna watu hapa hata leo hawana Biblia. Na wakitoka hapa watakuja hapa Sunday, hiyo wiki yote hawajafungua hata kwa simu hawajafungua hata one verse. Hata kuomba, ni Baba bariki chakula, tuombee mtoto. Na Baba, oh God bless this tea.
Bless this food before we take it.
In Jesus name, amen. Mtoto omba tukilala. Oh God bless us as we sleep in Jesus name. Asifiwe Yesu. Yaani watu hawapendi kujicommit. Naye Bwana anasema, Biblia inasema, yule mimi Mungu nitamheshimu yule ambaye ananiheshimu. It is a command, it is a word, sealed. Ikafunikwa. Nitamheshimu yule ambaye ananie, na akamaliza. The word of God is final. It never changes. Na mheshimu yule ananiheshimu. Na kama mheshimu, unajua Baba Askofu, nilikuja kujua kwamba tunasomanga one side, we don't want to interpret the opposite of it. And the word of God, you have to take it from both dimensions. Amen. We honor God when we praise Him and worship Him.
Yes.
Do you have time to praise God and worship Him? Ama ni kanisani peke yake? The whole of the week you have never taken a minute or an hour or 20 minutes or even a single minute to worship God and to praise Him. Umechukua muda ukamwabudu Bwana. Then how do you say that you honor God? How? Hey, hallelujah. How do you say that you honor me? How do you say that you honor me? Psalms 86:12. I give thanks to you, O Lord, with my whole heart, and I will glorify your name forever. Huyo ni Daudi. I will glorify your name forever. Wewe unapitia kakitu kadogo unasema siamini kama kuna Mungu, sioni kama kuna Mungu, sidhani kama kuna Mungu. Mungu aliniacha. Mungu aliniacha. Mungu hakuachi, wewe ndio ulimwacha. Mungu hawezi akaacha mtu, wewe ndio ulimwacha. Asifiwe Yesu. Haleluya. Haya, mpaka hapo tumefikia. Wacha nisome lile somo letu katika Malaki chapter 1 verse 1. Ufunuo wa neno la Bwana kwa Israeli kwa mkono wa Malaki. Na wapenda nyinyi, asema Bwana, lakini nyinyi mwasema, umetupendaje? Je, Esau siye ndugu yake Yakobo? Asema Bwana, ila nampenda Yakobo, bali Esau namchukia, na kuifanya milima yake kuwa ukiwa, na urithi wake nimewapea mbweha wa nyikani. Nimewapa mbweha wa nyikani. Mpendwa, kuna hatari wakati ambao Mungu amekuondoa katika orodha yake. Mungu akikuondoa katika orodha yake anakupeana. Kumbuka wakati ambao Mungu alimuondoa Sauli katika orodha yake, Mungu anasema mimi Mungu nimempeana Sauli katika mikono ya maadui. Nani alikuwa amemchagua? Nani alikuwa amemchagua Sauli? Na nani anampeana mikononi mwa maadui? Ni Mungu mwenyewe. Kwa hivyo neno la Mungu anaposema ninaheshimu wale wanao niheshimu na ninapenda wanipendao, ni kweli kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana huwa unamwabudu, unatenga nafasi ya kumwabudu Mungu. Do you praise God? Do you worship God? Do you take time to meditate about the word of God?
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi kwa hii kanisa hawana Biblia leo? Sisi zote. Wangapi hawana Biblia? Physical Bible like this one. Wangapi? Sikuhukumu. Sikuhukumu. We, si mnaweza kuwa mnainua mikono na uwe kuna mtu hapa ambaye anaweza kuwa anataka kubariki na Biblia. Inua mkono wako. Haya, wangapi hawana Biblia hapa? Amen. Thank you. God bless you. Mungu akupe Biblia. Mungu akupe Biblia kwa sababu if you are serious with salvation, if you are serious with the salvation, you will do serious things. Leo hii mahali ambapo unapata kazi, mahali ambapo umeenda ukaambiwa hapa kuna kazi, hata ukiambiwa enda ukuje upime nguo ya kazi ukuje naye, utapima ama utapima? Wale wanafanya kwa mahoteli ni wadosi wanawapimiaga uniform ama ni nyinyi? Haya, wale wanafanya wanasimamia harusi ama wanafanya harusi, ni kanisa inawapimiaga ama ni wewe? Asifiwe Yesu. Then if you are a true born again and you are serious with the things of the kingdom, have a Bible. Have the constitution of salvation. Kuwa na katiba ya wokovu. Hauwezi ukakaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa 10 uwe hauna constitution ya wokovu. Na unasema twende twende Sayuni, twende twende kwa Baba gani? Haleluya! Unaenda na nani? Katiba hujui. Hata shetani anajua maandiko kuliko wewe. Tafadhali tusome neno la Mungu. Asifiwe Yesu. We honor God through the sacrifice of our life. Like the way you have honored God to give yourself to come for the service today.
Yes, that is honor.
That is a great honor. Kuna wengine ambao wamesema leo ndio siku yangu ya kupumzika. Leo ndio siku yangu ya kufua. Leo mimi sijisikii.
Tembelewa.
Sijisikii. Nimetembelewa. Niko na ankoli. Ankoli anakuja. Antili anakuja. Shangazi amekuja. Hallelujah. Honoring God with your sacrifice of our lives. Romans 12 verse 1. Present your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable in the Lord. Hallelujah. Sacrifice. Give your bodies. Give your bodies. Give your bodies. Give yourself. Give your bodies. Give your bodies. Give your bodies. Do you accept to work for the Lord? Do you accept to do the work of the ministry? Ama tutakaa tukisukumana na wewe. We have no time. We have other plans. We have other agendas. That we have other assignments ambao Mungu ametupea. Leo hii ama saa hii ninahubiri hapa. Mungu akipea bishop assignment saa hii, si amekaa hapa, ataamuka. Hata waambia ameenda wapi. Hata mama atamwambia nimekimbia mahali kidogo naja. Na nakwambia anaweza enda huko amalize siku mbili. Because we are under the rule of God. We are doing the will of God. We are not doing the will of man. Sasa wewe honor God with your body as a living sacrifice. What a body can do. Offer your service. Offer your service to the Lord. Offer your service. Wakati mwingine hata unajifungia unajua kuna wale wangwana wako na suti nzuri kama ile yangu, ama wako na rinda nzuri ambayo imetoka wapi? Turkey. Hawawezi wakalala chini wakamwabudu Mungu. Asifiwe Yesu. Hawawezi wakapiga magoti. Ukiwaambia wapige makofi, pigeni makofi. Salimianeni, salimia ndugu, mwambie Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Tena Sabieti anapanguza mkono. Haleluya! Honor God. Mheshimu Mungu. Amekupa maisha, amekupa uhai wa bure, akakuona, akaona neema, ama ukaona neema mbele za Mungu, akakuchagua wewe peke yako, akakuita wewe peke yako, akakutenga. Ndugu yangu, dada yangu, ni kwa neema uko hapa, si kwa uwezo wako, si kwa nguvu zako. Hapana, ni kwa neema ya Mungu, ni kwa neema, ni kwa neema. Hakuna kitu ambacho umefanya kizuri ambacho kinamfaa Mungu akuchague. Hamna, hamna, hamna. Ni kwa neema, ni kwa neema. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. We honor God through actions. Action, matendo. Hapo ndio shida iko ile mingi. Matendo, matendo yetu, je, yanamheshimisha Mungu? Yale mambo ambayo tunayoyafanya yanamheshimisha Mungu? Matendo, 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 tabia zetu zinamheshimisha Mungu. Tabia, tabia. Unajua hata mtu wa tabia ya kuongea ovyo ovyo huwa hapendezi Mungu. Kuongea ovyo ovyo, ovyo ovyo, hata kukula ovyo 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 ovyo. Ukienda hapa umekula mahindi, umekula muturo, umekula sweet, umekula yani, kitambo utoke hapa na hujatoa sadaka, kitambo ufike Quickmart, tumbo imefura imefika hivi, alafu unaanza ule pasta, simama na mimi sana, tumbo iko na shida. Kukula ovyo ovyo, yani haina heshima mbele za Mungu. Na watu wengi, wacheni waambie katika kanisa, watu wengi huwa wanafanyiwa mtego ya chakula. Watu wengi ambao huwa tunakomboa, mtego ya chakula ndio waga inafanywa kubwa. Hata wengi wameingizwa kuzimu. Ni nini? Mikate, mchele. Kwanza kuna watu wakisikia mchele iko mahali ama chapati, mchele iko mahali mchele. Na watu wengi huwa wanakamatwa katika ulimwengu wa roho, maroho machafu kwa sababu ya chakula. Urahisi sana. Na usidhani kama shetani hajui unapenda chakula, anajua. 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 Unadanganywa na chips na kuku. Hata hiyo kuku nikalapua. Oh, nika Asifiwe Yesu. Yaani nikapande kamoja. Kapisi kamoja tu. Kamkono kamoja. Kafedha kamoja. Asifiwe Yesu. Na chips ambao ni kidogo sana, halafu unaingia katika ulimwengu mwingine, unaanza kuongea vitu tofauti. Tunakwambia Bwana Yesu asifiwe, unasema nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe, nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua mimi natafuta ile amen. Niliacha ukisema, lakini saa hii unaniambia poa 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 poa. Hata ukiniambia pastor ngoja kidogo nitakupigia, ninajua hutaki hiyo. Ninajua hutaki hiyo kusema amen. Amen ilienda. Sio rahisi kusema amen. Kwanza before your colleagues, in front of your colleagues. Na unajua sasa wale wamejaa Bwana Yesu asifiwe, hawezi kukusalimia njia nyingine, ni Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kwa sababu uko in front of your colleagues na hawajui kama umeokoka, kulingana na matendo yako uwako unatenda. Unamwambia poa poa. Poa poa, tena una haraka haraka ukiwa na asifiwe Yesu. Matendo yetu, let's honor God with our actions. Matendo yetu yawe yanakubalika mbele za Mungu, yawe yanadhihirisha sisi ni kina nani. Hey, mambo, mambo, poa, poa. Mimi usiniambie mambo.
Usiniambie. Usiniambie. Na ukiniambia nikunyamazia, usini. Asifiwe Yesu. Hata mtu ana, unajua wakati mwingine wacha niwaambie, huwa tunajishusha to the level that you can communicate to us. Bishop amejishusha kiwango ambao unaweza kucommunicate na yeye. Na unampigia tu unamuuliza Bishop mambo. Bishop mambo. Fiti. We, tuache mchezo. Tuache. Actually, psychologists kama hawa wako hapa mbele, wakati unamwambia hivyo, anajua mahali umemweka. Anajua ni level gani umemweka automatically. Automatically anajua umemweka katika kiwango gani. Hiyo salamu peke yake. Hiyo salamu tu, Bishop mambo, anajua. Anajua. Action! Wakati ambao tuko katika nyumba ya Bwana, je, tunaweza kukaa watu ambao wanaonyesha mwangaza katika maisha ya wale wengine? Maana Yesu Biblia inasema kwamba sisi tuliokoka ni kama taa iliyoangikwa juu ya mlima. Taa iliyoangikwa juu ya mlima iweze kusupply mwangaza kwa wale watu ambao wanaohitaji mwangaza. Sasa wewe ni mwangaza katika ploti yako, wewe ni mwangaza katika familia. Do you supply light? Do you supply light? Ama will you supply darkness? Giza. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Your actions. Your actions speaks louder than. Si lazima utuambie wewe nani. Oh, wacha nitoe bishop hapo, wacha nijiweke mimi. Si lazima uniambie wewe ni nani. Your actions. Hallelujah. Si lazima uniambie wewe ni nani. Oh my God. Si lazima. Your actions will speak. Now, do your actions honor God? Matendo yako huwa yanamheshimisha Mungu. Kuongea kwako huwa kunamheshimisha Mungu. Huwa ina heshima mbele za Mungu. Oh my God, help me. Your actions. Colossians 3:17. And whatever you do in deed, you do in word and deed, do everything in the name of the Lord. In whatever you do, in words or in deeds, do everything in accordance with the word of the Lord. Your deeds, your words. Asifiwe Yesu. Your deeds. Wewe ni mzee na unatandika mama kwa nyumba. Unafunga mpaka mlango.
Kwa jina la Yesu.
Unamtandika kwa jina la Yesu, pokea hiyo ngumi. Your deeds.
Kuna roho zingine zinaondoka.
Eh? Kuna roho zingine zinaondoka kwa ngumi. Hiyo ishindwe kwa jina la Yesu. Hakuna kitu kama hiyo. Mtu mzima unatandika mama, unatandika mpaka na watoto kwa nyumba. Watoto wanaona ukitandika mama. Which is which? Ni nani? Hiyo ni tabia mbaya sana. Your actions. Alafu unakuja hapa, wewe ni kiongozi wa praise ama mzee wa kanisa. Tuambie Bwana Yesu asifiwe basi kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, nashukuru Mungu. Na Mungu amekuwa mwaminifu wiki hii nimemuona. Umemuona kwa kutandika mama. Action! Whatever you do, whatever you speak, honor God. Ile mambo yote unaongeanga huwa unamtukuza Mungu. Ile mambo unaongea huwa unamtukuza Mungu. Kuna wale huwa wanaongea tu cause chaos.
Okiya Omtatah. Wanaongea court chaos. Yaani wanangojea tu kauvumi kadogo. Kadogo kotini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale wanangojea kachansi kadogo wakose kupewa nafasi ya kuimba hapa mbele. Kwisha. Kwisha. Ako na reason enough ya kuhama kanisa. Mtoto wangu hakupewa nafasi ya kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wangu hakupewa nafasi ya kuimba. Nimeomba nafasi ya kuimba siku mingi kwa hii kanisa na sipatangi. Wacha kutetea. Wacha kutetea ile nafasi yako. Mungu mwenyewe ndiye uchagua. Mungu mwenyewe, if you honor God, He will honor you. He will create a chance, an opportunity for you. Si lazima ujitafutie opportunity. Don't look for your opportunity.
Wa?
Don't. Uliza baba askofu kama kuna siku nimewahi kuomba nafasi ya kuhubiri. Tangu nikuja kwa hii kanisa hakuna. Lakini kama Mungu ameona hiyo siku niko na neno ambalo amenituma kwa ajili ya watu wake, He will create a chance, an opportunity. Hata create yeye mwenyewe. Lakini kuna wale nakwambia wanatafutanga hiyo nafasi na fujo, na usipowapea na kuambia wanaandika kadi.
Wengi hawanipei maana niko na anointing nyingi kuliko
Ni hawanipei maana niko na anointing mingi, anaogopa. Wanaogopa nisiye nikahubiri sana nikawanyang'anya washirika, anointing ikashuka.
nikawanyang'anyia washirika.
It is not like that. Honor God. Twende na neno la Mungu pole pole. Someni neno la Mungu. Honor God. Honor God. Honor God. Honor God with your actions. Honor God with your wealth
They are abundant.
and what He has given you. Honor God with your wealth and what He has given you. There is something small. Angalia, kwa sababu katika mahali ambapo tulikuwa tunasoma verse 4 inasema, ijapokuwa Edomu asema tumepondwa pondwa, lakini tutarudi na kupajenga mahali palipoachwa hali ya ukiwa. Bwana wa majeshi asema hivi, wao watajenga, bali mimi nitaangusha, na watu watawaita paka waovu, na watu ambao Bwana amewaghadhabikia milele. Ni sawa ukiwa muovu. Esau hata ukijenga anasema atakuja kubomoa. Yaani si shetani anasema, si marafiki zako anasema, Mungu anasema mimi hata ukijenga nitakuja kubomoa. If you don't honor God, hata ukifanya kitu aina gani hakiwezi kaendelea. Hakiwezi kikaendelea. If you don't honor God, there is nothing that you can do iwe successful. Hakuna. Hakuna. Angalia, angalia hawa. Biblia inasema kwamba na macho yenu nanyi yataona, nanyi mtasema Bwana ndiye mkuu kupita mipaka ya Israeli. Mwana uheshimu baba yake na mtumishi umcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Mwana uheshimu baba yake na mtumishi uheshimu tajiri wake ama mwajiri wake. Basi kama mnasema mimi ni baba yenu, iwapi heshima yangu? Iwapi?
Hallelujah.
Iwapi heshima yangu?
Hallelujah.
Yaani mtu ambaye ameokoka, ameteuliwa, anakuja kutukanana kwa madhabahu. Hii si madhabahu ya kuchezea. Enda chezea ile ya huko kwenu. Si ya kuchezea. Madhabahu ya Mungu haichezeangwi. Usifanye vituko huko ukaleta madhabahuni. Kama wewe ni mhuduma Be upright. Lazima uwe very upright. Somebody who is obedient. Somebody who is blameless. Somebody who is ready to carry the mantle and the anointing. Mtu ambaye ana uwezo, anatamani kushusha uwepo wa Mungu. Na uwepo wa Mungu haushukangi vile ambayo unafikiria ati shuka sasa Bwana, shuka sasa Bwana. Oh, Bwana mgani? Unless muact kama yule alikuwa bishop alikuwa anatuambia, alikuwa anaambiwa ashuke alafu akashuka kutoka kwa roof. Akasema sasa nimekuja. Uwepo wa Mungu unahitaji mtu ambaye anamheshimu. Uwepo wa Mungu inahitaji mtu ambaye anampenda. The more you love God, the more God comes closer to you. Hallelujah. The more you love God, the more God comes closer to you. The more you respect God, the more you do the will of God. Na ukitaka kujua you are honoring God, angalia matendo yako itaanza kubadilika automatic. Utaanza hata mawazo yako itaanza kubadilika automatic. Kuna vitu hatutakwambia ufanye. Ukija kanisani unaona hapa hapakai vizuri, unaanza kutengeneza. Na kutoka hiyo siku unajipea duty ya kuwa utakuja kuangalia kanisani kuna kaanga aje kila wakati. Ni mtu ambaye ameanza kumheshimu Mungu, ameanza kupata akili ya Mungu haipatani na kila mtu. Oh my God. Akili ya Mungu haipatikani na kila mtu. Akili ya Mungu inapatikana na wale ambao wanamheshimu na wanampenda. The more you get closer to him, the more he comes closer to you. The more your things are becoming good. Asifiwe Yesu. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Everything that we do or we have comes from God. Kila kitu ambacho tuko naye inakuja kutoka kwa Mungu. The truth is, there is nothing that God anataka kutoka kwetu. Hakuna. Maana ni yeye ametupea. But the truth of the matter. But we give because we give him the glory by using our resources wisely. Yaani anakuwa yeye ni kama manager ya wa vitu zetu. Anapokuambia mtolee, anataka kuona the management capability ambayo uko naye. Lakini wewe unapopata sile umepata wiki hii yote umemanage, yaani umekula mpaka umekosa sadaka ya kuletea Mungu, na unasema utaenda heaven kumanage. Una manage nani? Wiki hii umeweka credit ya 250 na leo hauna 50 bob, unaweza kutoa.
Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi
Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mnasema
nanyi mwasema, sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani?
sisi tumekutia unajisi kwa njia gani?
Kwa sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa.
Kwa sababu mnasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuache tuwe na heshima. Sitaki kuweka hiyo jina, tuache kudharau madhabahu ya Mungu. Tuwe na heshima. Tuwe na heshima. Wakati ambao uko katika nyumba ya Bwana, kuna vitu haufai kuongea, kuna vitu haufai kufanya. Ni kama mwingine nilikuwa nimesimama pale juu, naye ako hapo chini, service imeisha na ameweka pornography. Ako pale chini ameweka porno, ana watch hapo, literally ameweka phone ali nakwambia, nilikaa hapo 30 minutes akiwatch. Asifiwe Yesu. Unasikia vile mnacheka? Yaani heshima ya Mungu iko wapi? Hii wifi si yetu, ni ya Mungu. Unatumia wifi ya Mungu kuwatch pornography. Ama tuko service unaandika hi, I love you. Wacha pasi amalize.
Wacha pasia malize na kama. Bwana Yesu asifiwe. We, tuwe na heshima. Tuwe na heshima pia katika kuongea. Leo hii mimi nashangaa watoto wadogo hawaheshimu watu wakubwa. Hawana heshima kabisa. Yaani nitumie nani sasa? Wacha nitumie nani, tumie nani. Yaani Ruth, unaweza kuta Ruth anaongelesha Jane vile anataka. Ama Ruth anaongelesha, yaani anamwambia Ruth, si utakuja utusaidie kuosha vyombo. Mimi sikuji. Kwani mimi ndio mnaonanga wa vyombo peke yake? Mimi sikuji. Hiyo vyombo ni mimi nilikulia. Mchele mlinipea. Mlinipea mchele. Yaani watu hawana heshima na tuko kanisani. Tuko kanisani. Na tunasema tunaenda. Bishop anasema tunaendelea na deliverance next week. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wenyewe ndio tumepea mapepo nafasi ya kuingia kanisani kuabudu. Agents. Agents wanaingia kanisani kuabudu na tuko na wao, maana hujajaa moto, maana huna heshima. Kama unamheshimu Mungu na kama unampenda Mungu, utajaa moto, hakuna pepo inaweza kaa karibu na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani heshima hamna. Hamna. Leo hii ndio naonanga hata mtu mkongwe anaweza kuja amesimama kwa gari na kijana amekaa tena ana watch ako Facebook. Yaani huyo mama anatembea kutoka hapa mpaka town akiwa ameshika chuma na kijana amekaa. Hii ni generation gani kwani? Aliingia kwa nini ikiwa imejaa? Kwani hakuwa anaona? Hiyo ni excuse unaweza peana. Kwani hakuwa anaona? Aliingia kwa nini? Yaani ile wakati ulikuwa unaona mtu mzee unaamka haraka, kaa. Hata hahitaji. Haleluya! Honoring God. Kuna vitu ukifanya hautahitaji maombi. Kuna vitu ukifanya hautahitaji kuombewa. Yaani maana Mungu amekuchagua. Hawezi akakuchagua na hakuache. Hawezi akakuchagua hakuache. Anasema Yakobo mimi nampenda. Yakobo nimemchagua. Hawe mtu wa miliki yangu. Lakini wewe Esau, wewe Esau, nimekukataa. Na hata katika ule mlima nimeweka mbweha. Yaani mbweha kazi yao ni kuharibu. Ukipanda mizabibu wanatingiza. Hata kama haijakomaa wanakuja wanatingiza. Yaani hiyo ndio assignment Mungu alikuwa amepea mbweha wa pale msituni. Waharibie, wa make sure hakuna kitu Esau ako naye. Na Esau watu wanasema tutaenda kujenga. Mungu anasema hata mkijenga nitabomoa na nyinyi wenyewe mtakuwa washuhuda. Unajua mimi naangaliaga watu, kama unataka kupata urithi kutoka kwa ufalme wa Mungu, wacha mchezo, heshimu Mungu. Vitu vya Mungu havipatikanangi vile ambavyo tunafikiria. Hatipokea Range Rover, niko naye. We, wacha hiyo mchezo. Lazima umheshimu Mungu. Lazima umpende Mungu. Lazima aone heshima yake. Akishaona heshima yake. Nasikia baba yangu akisema kwamba katika mfuko yake kuna tumchi Mungu, maana tumuheshimu Mungu. Pressure iko, sukari iko, chumvi iko, mafuta iko. Asifiwe Yesu. Kansa ndio hiyo. Na jiulize hii vitu unatoana naye wapi? Mteule, umeteuliwa ukatengwa, hakuna. Hallelujah. Health, long life, maisha marefu ni haki yetu na ufanisi. Sasa ukiona watu wachanga wakiondoka haraka haraka kama vile wanaondoka siku hizi, wanaenda kwenda, wanaenda, ni kutokumheshimu Mungu. Anasema ukimheshimu tu atakupa maisha marefu, atakupa maisha marefu, atakupa afya njema, na pia atakupa prosperity, utajiri ambao una mpaka. Haleluya.
Mungu wa mbinguni awabariki. Tusimame. Pigia Yesu makofi mazuri. Unahitaji maisha marefu, wewe ambaye unahitaji prosperity, heshimu Mungu. Heshimu Mungu. Anauliza, heshima yangu iko wapi? Heshima yangu iko wapi? Munanitolea mapoza, mumenajisi meza yangu, mumenajisi madhabahu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kitambo kidogo kuna mwingine alikuwa anasema, mimi sina shida hata nikienda huko nifanye nilale na mwanamke hata nikuje kwa madhabahu kesho. Uwepo wa Mungu utashuka. Leo hii hayuko hapa. Bishop hayuko hapa. Siwezi nikakwambia ni nani, lakini ile kitu nilimtoa hapo ni aibu sana. Aibu kubwa. Naye Mungu anajua kutandika. Mungu anajua kutandika. Alitandika Herode. Bwana Yesu asifiwe. Nebukadneza akakula nyasi, akamea mkia, miguu. Mtu ambaye alikuwa ametembea, anatembea akiwa amesimama, akamea miguu nne na pembe na mkia, akawa analindwa akiwa msituni. Asifiwe Yesu. Anajua kutandika. Nakwambia huyo jamaa alikuwa anaongea hivyo, alikuwa anachezanga dramu hapa. Ile siku Mungu aliamua kukutandika, alikutandika kila mtu akaona. Haleluya! Yaani Bishop alipanda na akasema 1 2 3. Akasema kila mtu tuende huko nyuma. We. Jamaa akajaribu kuinama, ikashindikana. Jamaa. Amen. That's a story for another day. Wapendwa, wangapi ambao wako tayari kumheshimu Mungu? Nimejua kama tunataka kuwa na afya njema, kama tunataka kuwa na maisha marefu, kama tunataka kuwa na utajiri, Baba amesema tumuheshimu. Anauliza heshima yake iko wapi? Katika matendo ambayo tunatusamehe, tusamehe, tutakase, tutakase, tutakase kwa damu yako, tuoshe kwa damu yako. Watu hawa Bwana, ninasimama kwa niaba yao. Yesu, ninaomba msamaha. Wengine wangekuwa na afya njema, wengine wangekuwa wameinuliwa, wengine wangekuwa na maisha marefu, lakini Bwana, tulikosa bila kujua, tulikosa bila kudhania. Ninasimama kama mtumishi wako vile umenipea neno hili Baba, ninatubu kwa niaba yao, ninatubu kwa niaba yao, ninatubu kwa niaba ya kila mmoja, ukawasamehe, ukawasamehe, ukawaponye na magonjwa, ukaponye na maisha yao, ukaponye na biashara zao, ukaponye na kazi zao, ukaponye na pesa zao. E Bwana, e Jehova, na utukufu wako ukaonekane, ukatunawirishe, ukatupe afya njema, ukatupe maisha marefu, tukushuhudie kila wakati, tuone ukuu wako kila wakati. Bwana, tutengeneze maisha kwa sababu ya kizazi ambacho kiko nyuma yetu, kwa utukufu wa jina lako. Onekana Bwana, maana wewe ni mwaminifu. Wewe Bwana, wewe Mungu unasema unaheshimu wanaokuheshimu, unapenda wanaokupenda. Baba, kuanzia siku ya leo tunakuheshimu, tunakuheshimu, tunakupenda zaidi, tunaongeza kiwango cha upendo kwa ajili Baba ya neno lako. Tutatii neno lako na kutenda neno lako, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Asante maana unatawala, asante maana unatukuka, asante maana uko mahali hapa. Uinuliwe siku zote, utukuke, maana wewe unastahili. Kwa jina la Yesu tunaomba na hata kuamini.